Habari ni za Jumapili ndugu zanguni. Leo napenda niwakumbushe jambo moja tu ya kwamba hakikisha unaondoa tumbo lako, kwani ukiwa na tumbo wewe ni mgonjwa. Ugonjwa wa tumbo umeua watu wengi sana dunia hii kuliko hata ukimwi, kuliko hata COVID au maradhi mengine. Profesa Dr. Janabi anasema kila siku kuhusu masuala haya. Jambo lingine tena, huku mtaani kwetu tunadanganywa, tunapotoshwa na dhana ya kwamba kila kitu ni malaria, kila kitu ni typhoid, kila kitu ni UTI, jambo ambalo sio. Muone mtaalamu halisi akufanyie vipimo, utibiwe na utapona. Kama unaumwa mara kwa mara, hauelewi kinachokusumbua ni nini, basi nenda hospitali kapime H. Pylori leo. Kama una tumbo, kapime cholesterol, kapime figo zako, kapime moyo wako, kapime uric acid. Utashauriwa kuzipunguza kama zimezidi, pamoja na ushauri mwingine wa kitaalamu. Ndugu zanguni wa Tanzania, inabidi sasa tufike sehemu tuambizane ukweli kwenye mambo ya afya, tuache na ile dhana ya kudanganywa. Tumedanganywa sana na tudanganywa sana, watu wengi sana wanateseka pasipo tu kufahamu ukweli. Mimi na wenzangu waaminifu kupitia ukurasa huu tutazidi kusema kila siku. Asanteni sana ndugu zanguni, lakini nenda hospitali leo kapime H. Pylori, punguza tumbo, acha kula ugali, acha kula wali, acha kula chipsi, acha kula wanga kabisa kama unaishi huku mjini huku, na hautakufa ukiacha kula wanga. Asalamu alaikum.